Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu ni mtakatifu na mwalimu wa kanisa, mtawa wa Monaki Mkarmeli, ambaye pia anajulikana kama ua dogo la upendo. Alizaliwa tarehe 2 Januari mwaka 1873 huko Alencon, Ufaransa. Teresa Mtoto Yesu ni wa tisa na wa mwisho wa Louis Martin ambaye alikuwa fundi saa na sonara, na mama yake aliitwa Zelie Guerin ambaye alikuwa mtengeneza lesi. Wazazi wake Teresia walipokuwa vijana walitaka kuingia utawani wasiweze. Baada ya kuoana, maisha yao yaliongozwa na imani na maadili ya Ukristo. Katika familia yao walizaliwa watoto 9. Watoto wanne walifariki dunia bado wakiwa wadogo, wavulana wawili na wasichana wawili. Wasichana wote watano ambao ni Marie, Pauline, Leonie, Celine na Teresia walikuwa watawa katika shirika la Karmeli. Teresia alikuwa mtoto wa mwisho. Mama yake alifariki tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1887 wakati Teresia akiwa na umri wa miaka 4.5. Baada ya kifo cha mama yake, baba yake aliacha biashara yake na familia ikahamia Lisieux. Dada mkubwa Marie alichukua jukumu la kusimamia familia akiwa na umri wa miaka 13. Na dada wa pili Pauline aliwasaidia wadogo zake kupata mafundisho ya dini. Pauline alichukua nafasi ya mama yake ya kumlea Teresia. Teresia Mtoto Yesu alipata elimu yake katika konvekti ya Benedictine, lakini hakuwa na furaha. Mwaka 1886 aliacha shule akaanza kusoma masomo binafsi. Baadaye mwaka 1882 Pauline aliamua kuingia katika maisha ya utawa kwenye konvekti ya Karmeli. Mwaka 1886 dada zake wakaondoka nyumbani na kwenda kujiunga na maisha ya wakfu. Mwishoni mwa mwaka 1882 Mtakatifu Teresia alianza kupata kizunguzungu cha mara kwa mara. Mwaka 1883 akapatwa na ugonjwa wa ajabu. Akawa anamuomba Bikira Maria Malkia wa Mbingu. Siku ya sherehe ya Pentekoste mwaka 1883 aliponywa ugonjwa wake baada ya kuona sanamu ya Bikira Maria iliyokuwa chumbani mwake ikitabasamu. Baada ya hapo akarudi shule kuendelea na masomo akifundishwa na Wabenedictine wa monaki wa Benedictine. Tarehe 8 Mei 1884 alipata komunio ya kwanza na tarehe 14 Juni mwaka huo huo alipata kipaimara. Teresia akiwa na umri wa miaka 9 alitamani naye kuingia katika maisha ya utawa baada ya dada zake wote kuingia katika utawa. Akiwa na umri wa miaka 14 aliamua kuwa hata yeye anataka kuwa mtawa katika konvekti ya Karmeli, lakini askofu alikataa akasema subiri mpaka atimize miaka 21. Mtakatifu Teresia aliingia Karmeli ya Lisieux tarehe 9 Aprili mwaka 1888. Alipokea vazi tarehe 10 mwaka 1889 na akaweka nadhiri zake Septemba tarehe 8 1890 katika sherehe ya kuzaliwa kwa Bikira Maria. Imani yake ilijaribiwa kwa kifo cha baba yake kilichotokea tarehe 29 Julai mwaka 1894. Hata hivyo, Teresia alikuwa katika utakatifu akiongozwa na mwanga wa neno la Mungu na akiongozwa na Injili, akiweka upendo katikati ya kila kitu. Teresia Mtoto Yesu hakuwa msomi sana, lakini aliandika mambo mengi ya msingi sana na ya kuwavutia yanayogusa maisha ya watu wengi. Mtakatifu Teresia alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1897 kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 24 tu. Mara baada ya kifo chake, maandishi yake yalianza kusambaa kwa namna ya ajabu na kwa kuwavutia wengi. Papa Pius wa 11 alimtangaza mwenye heri tarehe 29 Aprili mwaka 1923. Na tarehe 17 Mei mwaka 1925 Papa Pius alimtangaza kuwa mtakatifu. Papa huyo huyo Akamtangaza kuwa mlinzi wa misheni zote duniani tarehe 14 Disemba 1927. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alitangazwa mwalimu wa kanisa na Papa Yohane Paulo wa Pili Oktoba tarehe 19 mwaka 1997. Asante kutazama video hii. Usisahau kulike na kusubscribe pamoja na kucomment.